Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba sasa hivi kumekuwepo na shamra shamra kidogo kuelekea tarehe 11 ambapo tunaarifiwa kwamba kutakuwepo na bonge moja au sio, bonge moja la event ambapo itatokea pale Dar es Salaam, ambapo tunaona kabisa kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine ni kwamba anajiandaa kwa ajili ya kuoa. Sasa bwana, kilichotokea ni kwamba Naseeb Junior pamoja na mama yake Tanasha Donna Oketch tunaarifiwa kwamba na wenyewe pia wanaweza wakawepo katika sherehe hiyo, na inawezekana kabisa wakatua, kwa sababu kwa sasa hivi tunaambiwa kabisa kwamba Diamond pamoja na Tanasha tayari washasolve makosa yao, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kama anataka pengine kurudisha uhusiano wake na Diamond kama zamani, kwa sababu kilichotokea ni kwamba Diamond pamoja na Tanasha waligombana na haijulikani kitu ambacho kimefanya mpaka wakaweza kugombana na kuweza kuachana, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine inatafsiriwa pengine labda ni kitu pengine kimetokea kwa sababu ya namna moja ama nyingine pengine kutoelewana, au sio, kutoelewana, na kitu ambacho kinaonyesha ni kwamba Diamond Platnumz ni kama ameamua sasa kumtelekeza Tanasha pamoja na mwanaye, na hii inaonyesha kwa namna moja ama nyingine kuleta shida, au sio? Kuleta shida kwa sababu hata mambo mengine yanashindwa kuendelea. Sasa ukitizama vizuri mwenyewe Diamond ameweza kuposti ujumbe, na kwa namna moja ama nyingine ameandika save the date, akaandika panapo majaliwa insha Allah tarehe 11 Aprili 2022 pale Hyatt Regency, ambapo kutakuwepo na kitu fulani pale. Sasa maoni yalikuwa kama ifuatavyo na kusomea kama ilivyo ada. Mama Dangote akaandika insha Allah. Mwingesema tuna finya cha mtume, sasa watoto wazuri walia na nani atawakaribisha? Mwingesema mama na mtoto lao moja tu, hamna lolote. Mwingine sema mama fanya basi muamala wa kadi. Inaonekana kuna kadi ya mwaliko, au sio? Kwa namna moja ama nyingine kuna kadi ya mwaliko. Mwingine anasema kwamba roho inaniuma sana kile nikifikiria kuwa mwaka 2099 wote tuliocomment hapa tutakuwa tumekufa. Sasa naye kafikiria nini? Haya, mwingine akaandika kwamba hamna kitu hapo, ni kiki ya wimbo mpya. Wengine wakaweka emoji za fire. Mwingine anasema kwamba tunasubiri kwa mkumbe anakuja kufuturisha watu. Au sio? Wengine wamekuwa wakizungumza vitu vingi. Amesema au kute bado anatangaza EP yake, wacha tusubiri. Amesema 4 season 2 tuna mambo bwana, watu wana mambo, wana mbwembwe, wacha tukaa na kwa kutulia sasa. Amesema hamna ndoa hapo, watu watafutulishwa tu. Au sio? Kwa hiyo watu umeonekana kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Ukizingatia kabisa kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio huu hapa, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine atakuja kufuturisha watu. Haya, mwingine akaja hapa na kusema ndoa kama ndoa, au sio? Bango ni kubwa, au sio? Mwingine sema mimi nani nipinge. Mwingine akauliza hapa saa ngapi? Haya, mwingine anasema kwamba imekuwaje tena Diamond? Kwa hiyo sasa inaonekana katika hii sherehe inawezekana kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine au sio, inawezekana kabisa kwamba akamwalika na Tanasha kwa sababu hii ni event. Hii ni event na bado haijanyooka wazi kwamba pengine kutakuwa na kitu gani, lakini wengine washaanza kutabiri kwamba pengine atakuwa anafuturisha na vitu kama hivyo, lakini kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond Platnumz ni kwamba sasa hivi anataka kuingia kwenye ndoa, lakini sasa ndoa imekuwa na mitikasi na mitihani mingi sana. Wengi wamekuwa wakisema kwamba Diamond Platnumz ataoa fulani, Kama Mwijaku anasema kwamba Diamond atamuoa mwanadada anaenda kwa jina la Laura Rashidi Maguru Kumbwani, ambaye ni mwanadada ambaye ni mfanyabiashara. Sasa sijajua kama dada ana exist au la, lakini tunaambiwa hivyo. Lakini kingine ni kwamba Diamond kwa muda mrefu sana ameamua kuji keep busy, ameamua kuji keep busy kuhakikisha kabisa kwamba mambo yanaenda vizuri, kwa sababu mapenzi sometimes yanamfanya awe crazy na ashindwe kufanya kazi. Na hata ukizingatia zaidi ni kwamba aliwahi kutoboa siri kwamba aliwahi kuacha muziki kisa mapenzi. Kwa hiyo yani mapenzi yanamchanganya sana kijana, anashindwa hata kufanya kazi, na hata mama Dangote anakuwa akimuonea huruma sana na kusema kwamba mwanangu, mbona hauimbi, mapenzi yanakutesa sana mpaka unashindwa kufanya kazi, unaona. Kwa hiyo NJ kwa muda mrefu, kwa sababu tunagundua kama unakumbuka vizuri, tunaona kama Zari amekuwa akileta watoto wake pamoja na mwenyewe, tunaona wamealikwa katika event kibao, lakini sasa hivi ambaye wengi wanammiss hata pale Wasafi na familia nzima ni kumuona NJ pamoja na Tanasha. Is a long time, ni miaka miwili imepita tangu waachane. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine wana expect kwa namna moja ama nyingine waweze kufika pale, au sio? Na hili litakuwa jambo la heri sana, kwa sababu itakuwa ni jambo la baraka mno. Itakuwa jambo la baraka mno, au sio? Na hii inapelekea upendo wa dhati, na laiti Diamond Platnumz akiweza kufanya hivyo, basi kuna baadhi ya watu watafurahi zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi wanatamani sana kuona, kwa sababu aliondoka NJ akiwa ananyonya, akiwa mdogo kabisa, lakini sasa hivi anaanza kuongea na ameshaanza kwenda shule. Ni kitu ambacho naweza kusema ni kitu kikubwa na ni sherehe kwa upande mwingine, kwa sababu Bwana Foa anazungumzia Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine atakuwepo pale, lakini pia Bibi Foa ambaye ni Mama Dangote na Mama Foa ambaye ni Tanasha watakuwepo pamoja, na kama unavyojua sasa hivi albamu yake inafanya vizuri, wengine wanasema kwamba pengine anazindua 4 season 2. Kwa hiyo wengi wanajiuliza ni nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo stay tuned hapa hapa Mtoto Media, tutakuwa tunakudondoshia update zote kali, pengine labda kuna kitu ambacho kinaendelea, na kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba Diamond Platnumz anajiandaa sasa kuipokea familia yake kutoka pale 254, kwa sababu kipindi cha Ramadhani wengi wamekuwa wakiwaomba wengine msamaha, pengine kama mpenzi ukimwomba mpenzi wako msamaha, pengine mmekosana. Kwa hiyo hii nafasi adhimu kabisa ya Diamond kuweza kuexpress au sio feelings zake. Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.